Habari za asubuhi wapendwa katika Kristo Yesu. Leo ni siku takatifu, Sabato ya Bwana, Sabato ya Mungu mwenyewe, Sabato takatifu, siku ya saba Mungu aliyopumzika. Na sisi yapasa tupumzike kufuata kama Mungu alivyotuagiza. Mimi kwa jina naitwa Cuthbert Mwangusa, mzaliwa wa Njombe. Nataka kuelezea historia yangu fupi na mtazamo wangu. Mimi huwa nafuatilia sana mahubiri ya mwinjilisti Andrew Chikwanda, yananibariki sana. Na nilishawahi kusema mara nyingi kwamba Andrew Chikwanda anahubiri ukweli na uwazi. Wengi huwa wanahubiri kwa kupakapaka mafuta juu juu, watu wanashindwa kuelewa. Na pia mahubiri haya anayotoa Andrew Chikwanda, kama yangewafikia watu wengi, hakika watu wengi wangeweza kuokoka na kubadilika. Lakini na imani ni watu wachache wanaojua kwamba kupitia kipindi hiki kuna mahubiri kama haya mazuri yenye kuleta wokovu wa kweli na kuacha mambo yaliyotengenezwa na wanadamu na kuharibu Biblia na kuweka mambo yao kwa maslahi yao. Sasa mimi ninachotaka kuzungumzia juu yangu mimi ni kwamba mimi nilizaliwa katika familia ya kanisa la Lutheran. Lakini nakumbuka ile miaka ya mishoni mwa 80, marehemu bibi yangu nikienda kwake ilikuwa siku ya Jumapili. Ni siku ya kwenda kanisani na kushinda kanisani, hakuna kuwasha moto wala kufanya chochote mpaka jua lizame. Yaani kama inavyotakaswa Sabato. Na miaka ile nafikiri Njombe hakukuwa na kanisa la Adventista wa Sabato. Sasa mimi kwanza sikujua habari ya Sabato. Kwa hiyo ilikuwa kwamba yani usipoenda kanisani bibi lazima ugombane naye. Kwa hiyo alikuwa ni kama anaitakasa Sabato, kwa sababu yani ilikuwa ni kuadhimisha Sabato kabisa, ila tu alikuwa anakwenda siku ya Jumapili badala ya Jumamosi. Kwa hiyo katika akili yangu nikawa najua siku ya Jumapili ndio sahihi na ndivyo jinsi ya kuabudu. Watu wengine wanaenda kanisani, wanarudi, wanaenda kufanya kazi zao, lakini nakumbuka bibi yangu na wenzie walikuwa wakienda kanisani wanashinda huko mpaka jioni, na nyumbani kule hakifanyiki chochote mpaka jua lizame. Sasa baadaye bibi yangu amekufa, maisha yameendelea, nimekwenda na maisha mengine, nimeendelea kwa Mlutherani. Kuna mjomba wangu mmoja akanipa kitabu cha Luka nikisome. Nikakisoma kile kitabu nikakielewa vizuri. Akaniambia umekielewa? Nikamwambia ndio. Una swali unaweza kuniuliza? Nikamwambia ndio. Hapa nasoma mambo ya Krismasi tarehe 25, mbona naona hayapo? Halafu hapa imeandikwa siku ya Jumapili ni siku ya kwanza ya juma. Kwa nini kwenda kanisani siku ya kwanza ya juma badala ya siku ya saba? Kwa kweli mjomba wangu alinijibu juu juu tu, hakuwa na jibu sahihi. Sasa tangu nilivyosoma kile kitabu nikaanza kuharibikiwa kichwani. Nikaona hili kanisa la Lutheran hapana, sio sahihi. Kwa nini linakwenda siku ya kwanza ya juma badala ya kwenda siku ya saba? Nikajaribu kwenda kanisa la Romani, nikaenda kusali kabisa kanisa la Romani. Nikaona ni siku ile ya saba, lakini huko ndio wanaabudu na sanamu ambazo Mungu amezikataa. Kwa kweli imani yangu ilirudi, nikawa hata sijui nifanye nini. Na pale Njombe nakumbuka baadaye lilikuja kanisa la Adventista Sabato, lilikuwa dogo hapa karibia kwenye stendi ya mjini hapa ya zamani, upande wa pili kalikuwepo kanisa fulani pale, ndio walikuwa wa Sabato pale, lakini ilikuwa hawasemi kwamba ni kanisa la Waadventista wa Sabato na nini. Tulikuwa tunaona watu wanasali tu, lakini wazazi walikuwa wanasema msiende pale mtapata matatizo. Unaona? Sasa mpaka nimekuwa na maisha yangu, nimekuwa hapa Dar es Salaam, nimeishi kwa kweli kiimani nikawa nimeanguka. Kwa sababu yani nilikuwa nasoma sana Biblia. Yaani nasoma sana Biblia, lakini naona ni tofauti na makanisa jinsi yanavyoabudu. Kwa hiyo nikaona kwamba yani Biblia imeandika tofauti na kuabudu ni tofauti. Lakini nikajua hakuna kanisa la kweli linaloabudu sawa sawa na Biblia inavyoagiza. Miaka ya 2000 nikawa siku moja narudi nyumbani nasikiliza redio. Nikawa nasikiliza kuna mkutano wa Injili ulikuwa unafanyika watu wa kanisa lile la Mwenge. Nikawa nasikiliza yale mahubiri. Nikaona haya mahubiri mbona yanafanana kama vile Biblia ilivyoandikwa. Nikasikiliza siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne nikawapigia simu. Nakumbuka kuna dokta mmoja anaitwa Sabato na wenzao wakasema tunaweza kuja. Nilikuwa nakaa Mbezi Beach wakati huo. Nikasema karibu. Wakaja tukaongea sana, wakasema Biblia inaelekea umeisoma, lakini ulikuwa huelewi. Kanisa hilo lipo ni la Waadventista wa Sabato. Uko tayari kubatizwa? Nikasema mimi niko tayari hata kama ni leo. Wakasema sisi tuna utaratibu, mtu anapokwenda kubatizwa huwa tunampa kwanza masomo fulani fulani ambayo atakula kiapo pale na nini, lakini na wewe umesoma sana Biblia unaielewa vizuri, huna haja hata kuja kwenye masomo. Kwa Jumamosi njoo uje ubatizwe. Kweli nikaenda Jumamosi ile nikabatizwa. Sasa nikiwa sasa Mwadventista Msabato na naabudu katika kanisa la Waadventista wa Sabato, ndio nimekuja kugundua kwamba bibi yangu alikuwa anaabudu kama vile sisi wa Sabato, lakini alikuwa anakwenda siku ya Jumapili. Kwa nini? Kwa hiyo nimegundua kwamba huko nyuma kanisa lilikuwa ni la Adventista wa Sabato siku ya Jumamosi. Hawa wakoloni walipokuja kuhubiri dini zao ndio wakabadilisha kwenda siku ya Jumapili badala ya Jumamosi. Ndio maana wao bado wakawa na mtindo ule ule wa kuabudu kama Sabato. Yaani